Ndugu zangu, nizungumzie kidogo kilimo na zao la korosho. Nafahamu kwamba wananchi wengi wa Mtwara wanategemea zao la korosho kuendeleza maisha yao. Ndio maana serikali ya CCM iliumizwa sana wakati ule tulipoingilia ununuaji wa zao la korosho. Tuliumizwa na bei ambayo wanunuaji walijipanga kuipanga na kuwaumiza wananchi au wakulima wa korosho. Tuliumizwa na wale ambao wanazinunua korosho kwenu kwa bei ya chini na wenyewe wakenda kuuza kwa bei ya juu. Na ninafahamu kuna watani zetu walipita hapa na moja waliloahidi ni kwamba watarudisha Kangomba. Sisi CCM tunasema Kangomba ni mwiko, haitarudi. Tunataka biashara hii ifanywe kwa manufaa ya wananchi, kwa manufaa ya wakulima wenyewe. Sio mkulima analima, anapulizia, anaweka mbolea, lakini anakuja Wakangomba kununua kwa bei ya chini, yeye ambaye hakutoka jasho anakwenda kunufaika. Hilo halipo. Tutahakikisha anayelima korosho ndiyo anayenufaika. Lakini tunajua pia kwamba vyama vyetu vya AMCOS hivi vidogo vidogo na ushirika, na hii ndiyo kazi tunayoifanya sasa, kuimarisha vyama vya ushirika, kuimarisha AMCOS zetu ili mambo yaende sawa. AMCOS zetu, vyama vya ushirika viwe na utawala bora, mambo ya dhulma kwa wananchi yaondoke. Tunaelewa kwamba kulikuwa kuna deni kubwa la korosho, deni lile serikali tumelipa lote, lakini viongozi wa AMCOS wameangalia nani hawajui kusoma na kuandika, pesa zao wakazichukua, na ikaagiza serikali ya mkoa na wilaya kulisimamia hili. Kila mwananchi ambaye amedhulumiwa na AMCOS kupitia TAKUKURU pesa yao ipatikane. Serikali tumelipa deni lote, lakini viongozi wa ushirika, viongozi wa AMCOS wanafanya mambo yasiyoingilika akilini. Na waagiza TAKUKURU wa wilaya hii au mkoa huu wa Mtwara na serikali ya mkoa na serikali ya wilaya walisimamie hilo, watu wapate haki yao. Dr. John Pombe Magufuli alishatoa bilioni 20 kwa malipo ya korosho, ziko Mtwara, zitafutwe wapi zimeingia, wanaodai walipwe pesa zao. Ndugu zangu, serikali yenu inalishughulikia pia suala la upatikanaji wa pembejeo kwa muda na kwa bei inayostahiki. Amesema Mheshimiwa mbunge hapa kwamba mabenki yanakopesha kwa riba kubwa na pengine wakati unakuwa umepita. Sasa hili tunalibeba, tunalifanyia kazi, lakini tutahakikisha kwamba pembejeo za kilimo zinapatikana kwa wakati, kwa idadi inayotakiwa na kwa bei nafuu. Hiyo ndio ahadi yetu kwenu.